Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa mahakama ya Tanzania itakuwa na mchango mkubwa katika kuiwezesha Tanzania kufikia malengo yake ya maendeleo kama yatakayobainishwa kwenye dira mpya ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Rais Dr. Samia ameyasema hayo wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya siku ya sheria nchini na uzinduzi rasmi wa shughuli za mahakama kwa mwaka 2025 yaliyofanyika katika viwanja vya Chinangali yakiwa na kauli mbiu Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makubwa ya dira ya taifa ya maendeleo. Aidha, Rais Dr. Samia ameeleza kuwa utekelezaji wa dira utavutia mitaji ya uwekezaji, jambo litakalohitaji kuingia mikataba mbalimbali baina ya serikali na sekta binafsi. Hivyo ametoa rai kwa sekta zote zinazohusika na haki madai kujiandaa vyema katika kutoa huduma za haki. Rais Dr. Samia pia ameeleza kuwa katika miaka ijayo Tanzania inatarajia kushuhudia ongezeko kubwa la shughuli za kibiashara na kiuchumi, hali inayoongeza uhitaji wa huduma za utoaji haki zinazohusiana na biashara hizo. Kwa msingi huo, Rais Dr. Samia ameitaka sasa Mahakama ya Tanzania na mabaraza ya mashauri ya kodi kuwa wawezeshaji wa shughuli za kiuchumi kwa kutenda haki kwa usawa na kwa wakati. Vilevile, Rais Dr. Samia amempongeza Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma na muhimili wa Mahakama ya Tanzania kwa maendeleo yanayoendelea kushuhudiwa katika utekelezaji wa huduma za sheria, ikiwemo kuimarisha matumizi ya TEHAMA na msisitizo wa kisera unaowekwa na mahakama katika kuimarisha. Ni moja kati ya taarifa kubwa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema kuwa mahakama itakuwa na mchango mkubwa Tanzania kufikia malengo ya maendeleo. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.